Hatimaye kwa vitendo Feisal Salum Abdallah amewajibu wale wote ambao wanabeza uamuzi wake wa kuomba Watanzania wamsaidie kupata fedha za kwenda CAS, ama waweza kusema kwa lugha nyingine kutembeza bakuli. Kuna baadhi ya Watanzania ambao wameupokea tofauti uamuzi wake, lakini pia Haji Manara yeye aliandika ujumbe mkubwa sana jana akisema ni aibu kwa nchi na fadhaa kulikosea taifa kwa mara nyingine, Feisal kuweza kuhujumu timu ya Yanga baada ya kutangaza kwamba yeye anaomba msaada kwa Watanzania, akimwambia maneno makali. Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile Vitz ya dalali wake akauza ili aende kasi? Kwa hiyo akatengeneza hoja ambayo watu wengine waliipokea. Sasa leo Feisal kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wake Feisal uko verified na una watu milioni 1 chana ule ukurasa mwingine, ameposti ujumbe akiandika, siamini ninachokiona, natokwa na machozi ya furaha kwa mapenzi makubwa ya Watanzania juu yangu. Mimi ni kijana mwenye nidhamu na busara, ni vile nimeamua kunyamaza na kwenda kasi. Yani kuna vitu Feisal viko moyoni, wao wanazungumza kwamba yeye ana hujuma, anazungumza vitu vingi, lakini yeye Feisal kuna vitu viko moyoni amevitunza, hajavitoa. Anapambana hivi sasa kuhakikisha kwamba anapata haki yake. Mengine kwanza ameyaweka kando. Ameandika, ninachokifanya ni kutetea haki yangu ambayo nimeikosa hapa, lakini sio kwangu tu, bali kwa wachezaji wote wazao ambao hawasemi na wanasaini mikataba bila kujua. Kwa hiyo Feisal anatufundisha hapa, kuna baadhi ya makosa yeye mwenyewe anakiri ameyafanya na anafanywa na baadhi ya wachezaji wa soka la hapa nyumbani Tanzania, na yeye anajua. Kwa hiyo ameamua kuwa mtetezi wa wengi, na ndio maana hataki kurudi nyuma kabisa. Amekaza shingo, anaangalia mbele. Anasema endeleeni kunichangia nikapate haki na kutengeneza misingi kwa wazawa wengine na thamani zao. Yani yeye Feisal, yani kama tunatafuta basi uhuru, basi ndio kiongozi wetu wa uhuru kwenye upande wa wazawa wachezaji wa hapa. Akamalizia, unaweza kulipa kwa walipa namba 5406394 Feisal Salum. Hapo pichani ameweka pia namba ya Tigo Pesa ya 06 79128899 ambayo inasoma jina la Feisal Salum Abdallah, na akaandika, wale wanaonipigia simu siwezi pokea simu zote sababu simu ni nyingi, sijawahi kuona. Endeleeni kunichangia ndugu zangu. Kama kubahatika kuweza kusoma ujumbe wa Haji Manara, nitakusomea. Ni aibu kubwa kwa nchi na fadhaa na kulikosea taifa. Ni aibu kubwa kwa nchi na ni fadhaa kulikosea taifa hili. Kwa mara nyingine tena, Feisal Salum anashiriki kuhujumu Yanga wazi wazi bila haya. Tupo karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yuko bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania. Bunge kupitia waziri mkuu wanahamasisha, wakuu wa mikoa ndio kama mnavyosikia. Kisha anatokea binadamu anayepotoshwa na watu wale wale kila anapokaribia mechi kubwa kutuletea mjadala, jambo lake binafsi lisokuwa na chembe ya maslahi ya taifa, kutuletea chokochoko. Hivi sio hujuma ya kusudi kwetu na kwa nchi? Mawakili wake, meneja wake na hata redio zinazopushwa ajenda yake kipindi hiki, tukisema anatuhujumu kusudi tutakuwa tunakosea. Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile Vitz yake ya dalali wake akauza ili aende kasi? Feisal, unaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi Yanga. Hii unayotafuta huruma mitandaoni ndio iliyokulea na kukupa jina unaosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii haitapoteza game kisa hizi takataka zako ever. Unasema eti mama yako alitukanwa, yeye na Yanga nani kamtusi mwenzie? Mbaya zaidi, mchambuzi yule yule toka redio ile ile yupo front kuendelea kukupotosha. Taifa inasubiriwa kwa sababu yako, taifa inasulubiwa kwa sababu yako Fei. Nchi ipo katika vita ubingwa, wewe unashiriki vita vyako vya huruma za kinafiki. Unasema eti mama yako alitukanwa, yeye na Yanga nani kamtusi mwenzio?
Kutuambia ulikuwa unakula ugali na sukari sio matusi na dhiaka kwetu. Ni kweli mara nyingi umekuwa ukitufanyia hivi tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii nathubutu kumwambia wazi wazi ni muhujumu anayetumika bila kujijua. Wewe ni msaliti, wewe si muungwana hata chembe. Unaihujumu Yanga, unahujumu wachezaji wenzio mliishi nao. Why usisubirie mechi ishe? Why iweje leo? Na kwa nini kila mechi kubwa kikaribia unarudia drama zako? Tushinde tushindwe, upate hata medali moja. Akamwambia mjinga sana we mtoto, unafanya hivyo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini cha ziada hadi wewe unatufanyia hivyo? Na huyo shankupe wako muuza sumu na nywele za maiti. Jamani, umetutafuta mara nyingi, lakini hii ni too much. Hujali kabisa kuhusu heshima nchi yako, kisha eti unazitaja timu za taifa. Zipi hizo wakati unahujumu maslahi ya taifa kwa makusudi? Sasa kuelekea mechi ya Yanga na USM Alger, nimezungumza na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga, Rogers Gumbo. Haya mambo yanaendelea, Feisal pia hawezi kuathiri kwa sababu Feisal kaishi vizuri na wachezaji kambini na viongozi kwa hili joto, kwa sababu ilianza kwao kumuita kwenye kamati ya nidhamu na kisha Feisal kutoka hadharani kuomba msaada. Aliwezi kuathiri
Hapana, sisi sasa hivi kama viongozi hatuzungumzii pesa tena. Ya mambo ya pesa tulishaachana nayo na tulishatoa statement kwamba anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo masuala ya pesa sasa hivi hatuyataki kabisa na wala hatuyataki kuyazungumza, kwa sababu sisi kama klabu tulishatoa statement anatakiwa afanye nini.
vipi? Lakini mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo, maandalizi yanaendeleaje kuelekea mechi yenu dhidi ya USM Alger Mei 28?
Kwa upande wetu wa viongozi tumejiandaa na timu imeingia kambini tokea majuzi na wanahari kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo pande zote mbili tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Hii ni mechi kubwa, kila mmoja anajaribu kwa namna moja ama nyingine kuhamasisha wachezaji, lakini watu wengine wanahofu kwamba hizi hamasa na watu labda kuwa na rumu ya kuweza kuwapa hamasa wachezaji, inapaswa uongozi utengeneze mipaka wasije wakaingiwa na presha kuelekea mechi ya fainali.
Hapana, kwa stage ambayo tumefikia mpaka sasa hivi hatupaswi kuwa na pressure, kwa sababu hii ni fainali. Mtu ameshinda anakuwa wa kwanza na mtu ameshinda anakuwa wa pili. Pressure ilikuwa ni katika michezo ile ya nyuma ambayo tulikuwa tunashiriki kwamba inakuwaje tukitolewa, lakini kwa stage ambayo tuko sasa hivi sisi viongozi hatuna pressure, wachezaji hawana pressure, tuko tayari kwa ajili ya mapambano.
USM Alger hana taji, Yanga hana taji, kuna faida na hasara hapa. Kwa upande wako una faida ni zipi kwa Yanga na hasara za kucheza na mpinzani ambaye hajawahi kuchukua taji la mashindano makubwa barani Afrika?
Hapana, sisi wote wawili kama ulivyosema, wote wawili hatuna mataji. Yanga hana taji ya mashindano haya wala huyo mpinzani wetu hana mataji ya mashindano haya. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumejiandaa ili kuchukua hilo taji. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano siku ya Jumapili ili tuweze kulibeba hilo taji.
Kufikia hapa, mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mmefanya mambo mengi sana. Unaweza kuelezeaje msimu huu mpaka sasa kabla ya mchezo wa fainali?
Tumejiandaa, unajua tumetoka mbali sana. Kwanza tulikuwa tumeingia kwenye klabu bingwa kule tukatolewa, baada ya hapo tukashuka chini. Kwa hiyo ni kama Mungu vile alivyokuwa amepanga. Unajua saa nyingine binadamu unaweza kuwa umejitayarisha kwa kitu hichi, lakini Mungu